Kan. Wakala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Tutaadhibiwa siku ya Kiyama, mtume atasema tuliacha Qur'ani. Kwa hivyo inawezekana kabisa tunachokifikiri kiko sahihi, kumbe sio sahihi. Tumeacha Qur'ani, tumeacha misingi ya Qur'ani, hatujui sababu ya Mungu kumleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndani ya Suratul Kahfi kuna kisa cha nabii wa Allah tabaraka wa taala, Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Alisema yeye ni mwanachuoni, akatoa hutuba kubwa sana. Mudiri katoa hutuba nzuri sana, wakamsifia wana wa Israeli, hamna mwanachuoni kama wewe. Kwa sababu ya ufahamu wao ndipo ulipoishia. Lakini Allah akamwambia yuko mja wetu, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kwa hiyo Musa akaambiwa mtafute mwanachuoni. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hata ablugha majma' al-bahrain. Kwa hivyo akafunga safari Musa kuambia kumbe kuna mtu anajua kuliko mimi. Alipokutana naye yule mtu akamwambia innaka lan tastatia maya, huna subira hii elimu nilionayo nzito wewe. Kweli unazungumza na Allah ana kwa ana na una kitabu kizima cha Taurati. Kwa tunaweza tukawa na chuoni wakubwa, lakini kuna jambo Allah tufahamisha Allah tabaraka wa taala. Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra. Sheikh anaweza sasa akazungumza lakini hana habari. Hana habari. Kwa hivyo tusishangae haya majibu naye yatoa pamoja na hutuba nzuri sana ambayo mwalimu wangu mudiri aliyoitoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, maana hadithi nilizotoa zingine zilikuwa zinakuwa na mushkil. Hii ni hadithi iko katika Sahih Bukhari, hadithi ya 763. Ameisimulia Abdullah Abu Musa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna baina yadai saa yanzilu fiha aljahl wa yurfa'u fiha alilmu wa yakthuru fiha alharj. Maneno ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muda mfupi kabla ya kiyama ilmu itaondoka. Hadithi nyingine nasema wa yakbidhu ilmu.
Ilmu.
Nimeisoma ile hadithi, ni hadithi ya ngapi?
Shaitan
Ni hadithi ya 7121.
722.
La taqumu saa hata yuqbadha alilm, kauli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa inawezekana shekhe anachokizungumza kikawa sio sahihi. Uwezekano huo upo. Tusikatae, uwezekano huo upo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza juu ya akhiru zaman, kuondoka kwa ilmu. Sasa nataka niwasomee gazeti moja. Nisikilizeni vizuri jamani. Mimi nimemsikiliza shekhe, hata sikunyoosha mkono kumuintafia. Kazungumza maneno mazito, maneno makubwa. Sitatumia muda mrefu
Tuanze na aya.
juu ya haya niliyoyazungumza kwamba inawezekana ilmu hatuna. Sasa angalieni, hili ni gazeti la Nyakati la Kikristo, Februari 7 mpaka 13 mwaka 2016. Walizungumza hivi: ugomvi huu wa Waisraeli na Waarabu unatimizaje unabii? Wakaandika hivi: kuwepo kwa Israel hapo ilipo kweli ni tatizo kubwa kwa Uislamu, kitendo kinacholithibitisha Agano la Kale kuwa la kweli na kuiacha Qur'ani ikiwa na utata. Waarabu wanatakiwa kuisambaratisha Israeli kweli ili Qur'ani iwe na kweli. Lakini kama hawataweza kufanya hivyo, basi Muhammad atakuwa hakusema kweli na Qur'ani itakuwa na makosa na Allah atakuwa siye Mungu. Hakuna Muislamu anachuoni alishajibu hili gazeti. Hakuna mwanachuoni katika historia yangu ninayoijua Ambaye alishajibu hili gazeti. Kuwepo kwa taifa la Israel duniani inathibitisha Uislamu sio sahihi, kwa sababu walakadi katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihina salihuna samani. Kwa hivyo sasa, kama elimu zetu ziko sahihi zingejibu haya. Allah tabaraka wa taala anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul alauna in kuntum mu'minina. Leo tuko juu, nchi gani ya Kiislamu iko juu leo? Kama elimu zetu zingekuwa sahihi, antumul alauna, Muhammadur Rasulullah walladhina maahu ashiddau alal kufari. Ni nani mfuasi wa mtume leo ni mkali kwa kafiri? Kama elimu tulizonazo ni sahihi, Wakristo kusema Qur'ani haiko sahihi, wako sahihi, kwa sababu wanachokisoma kwenye Qur'ani na kilichopo hadharani sio sawa. Kwa hivyo ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni baina ya Isa wa yakbidhu ilmu ni sahihi. Hatuna ilmu ya kujibu matatizo ya umma. Kwa hivyo mimi sio mujtahidi. Naomba nikiri tena katika maneno aliyosema shekhe wangu, mimi sio mujitahidi. Sababu mujitahidi lazima uwe mwanachuoni. Mimi nimesikiliza nikaona hutuba ilikuwa ndefu sana ya shekhe, kwa sababu mimi sio mujitahidi. Elimu niliyoipata ya akhiru zaman nimeipata kwa mashekhe wawili ambao ndio mujitahidi wamenifundisha. Mmoja yuko Pakistani, marhum rahimahullah, anaitwa Dr. Israr Ahmed. Nilijifunza shirki maana yake nini, wama maana shirki. Nikagundua ulimwengu mzima tuko kwenye dhambi ya shirki. Allah hawezi kuacha hii dunia ikawepo kwa sababu ya dhambi ya shirki. Nikaenda kwa Sheikh Imran akanifundisha kwamba tuko akhiru zaman, tunauawa kwa sababu tuko katika fitnatul masihi dajjal, na kazi ya Dajjali ni awalul aini liyumna, yeye ni chongo. Waislamu nyakati wafuasi wa Masihi Dajjali hawatakuwa na macho ya kuyaona haya nayazungumza, ni awalul aini liyumna. Kwa hivyo mimi ninachoweza kusema, mimi sio mujtahid, lakini nimesoma kwa mashekhe nikalithibitisha hili jambo linalozungumzwa na mashekhe ni sahihi. Kwa hivyo haya nayazungumza kuanzia mwezi 23 Ramadhani ndipo nimetumia sasa hii karama niliyopewa na Allah kuzungumza habari za Dar es Salaam, kuzungumza za Nabii Ilyasa. Sikuzungumza kwa sababu ni mujitahidi. Kwa hiyo Sheikh, mimi ma laisa mujtahid, sio mujtahid, ana Rasulullah, mimi ni mjumbe wa Mungu tu, mimi ni mjumbe wa Mungu kwako. Ujumbe gani nimekuja? Liyundhira ladhina alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja kayiman liyundhira ba'san shadid. Ndio ujumbe wangu mimi, liyundhira ba'san shadid. Bas, sina kazi nyingine, ni kusema adhabu inakuja kwa sababu ya kuviolate hiki ninachokizungumza katika Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, nimejibu maneno ya Sheikh kwamba mimi ni kweli sio mujitahidi, ni kweli mimi sijui lugha na huwezi kufasiri kwa sababu hujui lugha, lakini nachotaka kumuuliza, haya nayazungumza kweli, adeclare kwamba ninachokizungumza hakuna riba duniani, hakuna riba duniani. Wanachokisema hawa Wakristo ni sawa, kwamba Uislamu sio dini ya haki, kwa sababu mpaka leo Palestina wanakufa tu. Sasa elimu tulizonazo zinarudisha nuru ya Allah, zinajibu matatizo, zinaondoa hizi kashfa Ambazo Mungu anaambiwa na Wakristo hakuna wa kujibu. Tutaweka wapi sisi sura zetu maulama juu ya maneno haya? Na sisi ndo warathatul anbiya. Mtume anakutukanwa, Qur'ani inatukanwa, nobody who is responding. Mimi ndio maana nawapenda Mashia, kwa sababu they respond this. Wanajua anayetawala duniani nani. Mimi nawapenda Mashia sana. Kwa hivyo nachokuomba Waislamu tusiwe kama ile au kaswayibi minas samai fihi dhulumatu wa ra'du wa barqu yaj'aluna asabiyahum. Tufanye subira.
Kaongea dakika nyingi umenyamaza.
Mimi nimemsikiliza shekhe kwa lugha nzuri, kwa heshima na mheshimu sana, mwanachuoni wangu, lakini Nabii Musa alikuwa nabii wa Allah, hajamfikia Nabii Musa. Na Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hapa, la taqumu saa hata yuqbadha alilm. Je, mtume huyu alichosema hapa ni uongo?
Ustadhi Hamza,
Ninachosimama ni kwamba mimi naumwa na Uislamu. I'm crying. Qur'ani kusema sisi tuko juu. Lakini mwisho nimwambie shekhe, kwa sababu yeye na anaomba anivumilie kwa haya nitakayozungumza. This is the truth. Wakul jaa al-haq. Amesoma Al-Azhar, ninavyomuona ni picha ya Al-Azhar. Mwisho kabisa niseme kwamba alhamdulillah, ameniambia kuhusiana na ile tuliacha sifa juu ya ile aya. Nadhani nimetoa maelezo ya kutosha kabisa kwamba kwa waumma maulama wote waliokuwepo waliofasiri hii Qur'an, it's a long time, miaka 800 iliyopita ndio waliishi hapa duniani. Hawakuona maisha ya akhiru zamani, hawakuona maisha ya akhiru zamani. Leo Imamu Nawawi, Mungu amnyanyue, ataniunga mkono. Leo Sheikh Ibn Kathiri, Mungu amnyanyue saizi. Leo Mwenyezi Mungu anyanyue sahaba hata mmoja, atatamani kujiua kama si kufyeka vichwa vya Waislamu wote duniani. Kwa hivyo mimi naamini Sheikh kwamba ilmu akhiru zaman is true. Tumemkosea Mungu, sasa is going to punish, anatuadhibu.
asante.
Ndio.
Kule kuna mkono kule mwisho.
Sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mimi Shekhe mwenyekiti wa kikao chetu hiki pamoja na maulama wote waliokusanyika hapa, swali langu litakuwa la msisitizo tu moja kwa moja kwa Ustadhi Hamza. Sisi katika kanuni tunavyojua, kila pale Mwenyezi Mungu alipokusudia kumpeleka mtume kwa watu, alikuwa anamuandaa yule mtume kulingana na hali ya wale watu anakompeleka. Na ndivyo mfumo, ukiangalia ukisoma Qur'ani kama vile mashekhe wanavyoisoma pale, utakuta hali hii. Zaidi ya hapo, mtume alipokuwa anakuja, Allah alikuwa anajua yule mtume atakutana na maswala gani huko, na kanuni ya maswali ile yalikuwa ni kutaka athibitishe utume wake. Ndio maana nilisema mimi nitakuwa na swali la msisitizo. Sheikh wangu Muharram Mziwanda alianza kwa swali nzuri sana, na mimi nitalirudi kwa msisitizo. Naona tu inaelezwa ilmu kubwa sana. Ustadhi Hamza anarudi kwenye mfumo mmoja. Waja wengi wa Mwenyezi Mungu wapo katika dunia hii, wanaonyeshwa mambo mengi, lakini sio kila anayeonyeshwa jambo kwa lile anaonyeshwa kwa siri akadai kwamba ndio utume. Mfumo unaojulikana ni kwamba mtu akija kudai utume lazima ajiandae na swala kwamba Kipi anathibitisha nacho utume wake? In kunta nabiyya fala budda min muujiza. Kama wewe ni nabii kweli, lazima uwe na muujiza, uthibitishie watu, usiwalazimishe watu kukufuata kwa kukiri tu kwamba ebu haya ninayoyasema sio kweli. Wote hapa wanadai ni madai hapa, mashekha hapa wanalingania yale unayoyasema, walinganie. Mimi nina ushahidi kwamba wako mashekhe wanasimama kueleza habari ya hali inayoendelea katika dunia sehemu mbalimbali, misikitini, wapi wanafanya zile dawa, lakini hawadai utume. Jambo la wewe uzingatie hapa, tunataka kuona uthibitisho wa utume wako. Tuthibitishie kwamba mimi ni mtume kwa hivi na muujiza wangu ni huu. Na Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya hivyo kwa mitume wake, anawapa nguvu ya kupata ile miujiza ili kuwaonyesha wale anaowalingania kwamba anachokisema ni kweli. Sasa wewe hakuna jipya, mawaidha unayotuzungumzia ya Palestina wapi wapi ni yale yale yanazungumzwa usiku na mchana. Kipi kitatufanya sisi tukuamini wewe ni mtume? Kwa madai yako unasema ana rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunakuomba, hatupendi kuendelea masala mengi ya ilmu. Naona kwenye ilmu haupo, umeshakataa, haupo kwenye ilmu kabisa. Sasa wewe thibitishia watu kwa hali ile ulionayo kwamba mimi ni mtume kwa dalili hii. Basi salamu alaikum.
Sasa turejeshe maiki hii, Nabii Eliasa atuonyeshe muujiza, angalau tu kuzishuke soda hapa moja moja, chochote anachoweza. Likifanyika hilo, nu'minu bihi, sote tunamwamini faster. Soda kubwa hata ikija Big G tu kwenye meza hizi, atuonyeshe muujiza mmoja tu wote alionao sasa hivi ambao anaweza kutuonyesha, basi tuweze kukubali, kwa sababu na hii ndio ada. Hata Mwenyezi Mungu aliwatia nguvu mitume yake mbalimbali, manabii mbalimbali, walipopingwa aliwapa kitu cha kuthibitisha unabii wao. Aliwapa kitu cha kuthibitisha unabii wao. Sasa na wewe watu wanakupinga, kitu cha kuthibitisha unabii wako
Uthibitisho au muujiza nilionao ni muujiza aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an. Huo ndio muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda kama watu hatujui, muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Kwa maana hii Qur'an atakayetumia vizuri ataishi maisha kama yuko peponi. Kwa hivyo na hii Qur'an tibiana likulli shay, ndio muujiza, ina ufafanuzi wa kila jambo linalotokea katika hii dunia. Kwa hivyo kama hayana yazungumza mimi si sawa, tukiacha lila unabii, kweli sina muujiza mwingine zaidi hapo. Lakini jambo la pili, Allah tabaraka wa taala alivyonielekeza niandike barua kwa Mheshimiwa Rais, alinitaka nitoe muda wa miezi mingapi? Mitatu. Kwa maana muujiza unaofuata ni adhabu za Allah tabaraka wa taala baada ya miezi mitatu.
baada ya miezi mitatu.
Kama tutapinga ujumbe sasa, kikubwa tuwe na subira tu, kwa sababu
Sasa ungetoa ufafanuzi kidogo, umesema muujiza wako ni Qur'an.
ndio
Lakini Qur'an sio yako. Qur'an ni ya Muhammad. Wewe chako ni kipi sasa?
mimi nimepewa nafasi na Allah tabaraka wa taala ya kurudisha ule ukweli uliopotea. Kama Isa bin Maryam atakuja kurudisha nini? Khilafa. Isa bin Maryam atakuwa hakimu adili. Isa bin Maryam ataua khinziri. Isa bin Maryam atafanya nini? Ataondoa jizya. Hahitaji tena kufanya muujiza, kwa sababu haji kuamrisha tena watu wafate mema na waache nini?
Sio wakati huo ingelikuwa tunawafanya watu kwamba jamani, anibudullaha wajitanibu taghut, ilitakiwa niwe na muujiza. Na ndio maana Mungu kanifunga nisifanye hata kumponesha mtu, kwa sababu leo hii shirki iliyoko duniani watu wanaweza kufanya mambo makubwa. Shekhe wangu. Naam, salamu alaykum warahmatullahi.
Hebu kuna sahaba pale Abubakar, Umar wa
Katika hilo.
Amin.
Ndugu zangu mashekhe, maulama, Allah tuafikishe katika kuifuata kheri endapo tutaibaini ni kheri. Mimi swali langu nirudishe kwa maulama wote, lakini hasa Shekhe Mziwanda ambaye yeye alizungumza akasema anatufesi sisi masahaba. Mimi swali naliuliza hivi, Allah tabaraka taala anasema katika Quran, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammadi si baba yoyote katika wanaume wenu, yani katika watu wenu yeye sio baba yoyote, ila yeye ni mtume wa Allah na ni nabii wa mwisho. Kufuli la unabii duniani limefungwa kwa kuja Mtume Muhammad. Baada ya Nabii Muhammad, kwa maana ya Qur'an, hatokuja nabii mwingine tena. Sasa swali linakuja, Nabii Isa atarudi duniani, atarudi kama nani? Ilhali unabii hakuna nabii atakayekuja. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam atarudi duniani kama nani?
Hadha huwa swal, man yujib? Ya Muharram.
Kitu kikubwa mimi ninavyofahamu kwamba kuna mtu mmoja alikuja hapa alisema wenzetu katika ngumi kabla ya kupigana huwa wanaanza kupimwa uzito wa wale wapiganao wawili. Sije mtu ana 120 anataka kupigana na mtu mwenye kilo 15, utaua. Na ni dhahiri imethibitika sasa hapa, laqad ana lishafi'i ayamudda rijlai. Ufundi wa masuali ninavyofahamu mimi katika debate na kielimu, ufundi wa masuali unamuuliza mtu katika anachosema. Huwezi kumuuliza mtu kitu ambacho hajasema. Mimi sijawahi kuona katika midahalo. Mimi hodari sana wa midahalo. Sina maana sijui kusema hilo, lakini sicho nilichosema mimi. Kwanza naeleza kabla sijakuja huko, sicho nilichosema mimi. Na hapa hatujadili urejea wa Nabii Isa. Na ndiyo maana mnaona mwenyekiti tunapata tabu. Mheshimiwa adaiye utume anayoyasema yote hakuna aliyekataa huku kama ni ya kweli. Sisi tulichokuwa tunatafuta ni hoja thibitishi ya utume tu basi, ndio kikao cha leo. Pamoja na kuwa mwenyekiti unamkumbatia kumbatia, lakini kitu kilichotuleta leo ni kupata hoja thibitishi ya utume, wala si kupata maelezo ya maovu. Hivi katika sisi ni matusi, kusema kweli, kiilmu ni matusi kwamba sisi makosa yanafanywa hatusemi. Haya ni matusi, kututukana, hakuna tunachokifanya, ndio tafsiri yake. Wakati sisi tumeitwa kuja kupata hoja ya uthibitisho wa utume, hilo moja. Lakini pili, twende kifalsafa. Twende kifalsafa. Sheikh Alhadi yupo ndani kwenye kiti kile, akaondoka Tandika. Baada ya masaa 5 amekuja Sheikh Alhadi. Hivi anakuwa Alhadi mwingine au yule yule? Au hamjanielewa ninachokusudia? Tuje logic. Kwa sababu hakuja mpya. Lakini Iliasa yule, tunakuja hapa, Iliasa yule ndio huyu. Yeye anasema anarudi Nabii Isa. Kasema mwenye anayerudi ni nani? Nabii Isa. Kwa maana Isa yule yule anarudi. Kiswahili chenyewe ndio hicho. Sio kwamba anakuja. Ni Viswahili viwili tofauti, hata kwenye Kiarabu na Kiingereza kurudi na kuja ni vitu viwili tofauti. Kathibitisha mwenye Nabii Isa atarudi na Iliasa hayupo. Je, karudi kaja? Huyu karudi kaja. Si Kiswahili tu. Hivi kuna vitu vingine kweli vinahitaji ushahidi wa nini? Si Kiswahili tu. Ukikosea Kiswahili, siwezi kujibu swali umeshakosea. Ufundi wa kielimu upo hivyo. Subiri kidogo. Akikuruhusu mwenyekiti sawa. Kwa sababu hadithi rejea inasema huwezi kusema bila kukuruhusu mwenyekiti. Kwa hiyo Sijajua swali lako, unauliza Isa kurudi au kuja. Je, pamoja na kuwa hilo mimi sijasema, manake unataka msaada. Vijana wanasema msaada kwenye tuta. Tutakusaidia kama utauliza swali sahihi. Kwanza tengeneza swali, kwa sababu sisi tulichokwenda kizungumza toka tulipoanza saa 4:30 mpaka sasa hakuna kilichojibiwa hata kimoja. Nikitoa mfano mthibitishe, mmemsikia akitoa maneno akituthibitishia sote kwamba Nabii Musa alipojitangaza anajua Mungu alimkabidhi kwa mtu, Mungu akathibitisha mtu mwenyewe kwamba ni mtu ambaye tumempa elimu. Huyo mtu mwenyewe Musa anaenda kumsoma ana elimu, yeye katuambia hana elimu. Mfanano upo wapi? Yule Khidri anayo elimu, atainahu rahmatan min, si ndio hivyo eh? Huyu katuambia hapa yeye si hodari, hajui. Musa alimfuata yule kwa sababu uthibitisho kashaambiwa na Mungu, huyo unayemfuata anafanyaje? Anajua. Lakini wewe hatuna uthibitisho kwamba unajua, na mwenyewe umetuthibitishia hujui. Sasa hizi haraka za mfanano ziko wapi? Musa akamfuata anayejua, sisi tumfuate asiyejua. Hii inafanana wapi? Mimi nadhani labda ulichukua maiki kutaka kututhibitishia, kuchangia ya shekhe kwamba unabii unathibitika kwa 1 2 3. Na weka maiki chini, akikuruhusu mwenyekiti utasema ombi letu tunaomba uthibitisho wa unabii wa Bwana Elias vile kitu. Na sio Bwana Hamza. Unabii wake ndio, kwa sababu mimi nilivyomsikiliza sio ustadhi kwanza. Pamoja na hivyo ni dhulma mnafanya. Wa dhulmu wad'u shay'i fi ghairi mawdhi. Huyu si ustadhi, ni dhulma, napata dhambi kumpa mtu ustadhi ambaye sio ustadhi. Yeye mwenyewe amesomea mambo ya sekula, akatuambia ana degree kwenye sekula. Si shekhe, si ustadhi, si nabii. Akituthibitishia unabii kuanzia leo mimi nitakuwa muumini wa kwanza. Wallahu a'lam.
Flexible. Au neutral. Kwa hiyo nasimama kwa msingi wa mwenyekiti. Sijui kaona labda Sheikh Alhadi tayari anaweza kuwa sahaba sijui wa 10 au ngapi. Ndio ule mwenyekiti unanipika niwe hivyo ili wote muwe happy katika kuchangia. Sasa tumsikilize huyu sahaba mwingine wa Hamza.
Na hii ni mada kwa sababu kuna madai ya unabii kutoka kwa aliyekuwa Sheikh Hamza kwamba yeye ni Nabii Eliasa. Kwa hiyo aya ilifunga, yeye anasema ni nabii. Lakini kuna nabii ambaye Waislamu wanaamini atarudi. Naamini hata sote tunaamini atarudi. Qur'ani imeshafunga, hakuna nabii atakayerudi. Kwa hiyo kama Nabii Isa atarudi, atarudi kama nani? Kama atarudi kama nabii, aliondoka atarudi. Akirudi kama nabii, Qur'ani itakuwa imejichanganya au haijajichanganya?
Umeelewa swali hilo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado hajarekebisha. Bado hajarekebisha. Mimi nimezungumzia neno Kiswahili, na bahati nzuri hata yeye nilipomsikia anazungumza alikuwa anazungumza Kiswahili. Mimi mtu wa pwani, Kiswahili nakijua. Ndio maana nikatoa mfano wa neno amekuja, amerudi. Hizi ni verbs mbili tofauti, na kila verb hapa ina neno lake kwenye Kiingereza na kwenye Kiarabu, hata kwenye Kiswahili. Na ndio maana nikasema kama umetamka mwenyewe umeshamaliza jibu kwamba atarudi. Akirudi anakuwa mpya yule yule, na kama yule yule kaongezeka, hakuna kilichoongezeka. Kwenye bakuli hii kuna pipi 10. Nazungumza Kiswahili. Katika bakuli hii kuna pipi 10. Sheikh Mahamudu kachukua pipi moja katia kwenye koti kaondoka. Akaja baada ya masaa 5 kaitoa ile pipi kairudisha humu. Hizi pipi zimezidi au ndio zile zile? Kwa unajadili pipi itakuwa nyingine, ile aliyoichukua maana yake kairudisha pale pale, sio nyingine. Kama ingekuwa amekuja lugha nyingine sasa, ina maana kuja ni mwingine. Hata Kiarabu kwa mfano ni kusaidia, ukisema jaa rajulun fi faslina fasallama alayhinna faradadna alayhi salama faqala rajulu, Kiarabu hicho tafsiri yake tunajua mtu huyu ndio yule yule, sio mwingine. Kwa Kwa hiyo tunazungumzia kurudi au kuja. Kama ni kurudi, maana yake ni yule yule. Qur'ani haiwezi kuwa imejichanganya kwa sababu hakuna kilichoongezeka. Nyongeza ndio itakuwa mahala pa kushangaa. Kwa nini yaongezeke? Kama tunavyoshangaa sisi, Iliasa alishakuwepo, kwa nini aje Iliasa mwingine? Hapo hapo Hamza huyu ambaye kazaliwa na wazazi wake akijulikana wamempa jina la Hamza, tunamjua huyu ndio Hamza. Anaanza chekechea, anakuja darasa la kwanza, anakwenda mpaka sekondari, anakwenda university, mpaka anakuwa mfanyakazi sijui katika kitengo gani. Hamza baada ya masaa fulani kabadilika, sio Hamza tena, sasa ni nani? Iliasa. Swali linakuja, Iliasa huyu ndio yule Hamza au Iliasa yule? Ikiwa Iliasa huyu ni mwingine, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu manabii wote, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, surati Nisa. Ikiwa ndio hivyo, Mwenyezi Mungu atawasimamisha kiyamani mailiasa wangapi? Hapa ndiko kwenye mushkeli. Manake tutakuwa na mitume wawili akina Iliasa siku ya kiyama. Huyu sio kwamba karudi, huyu kaja. Tatizo letu likuja sio kurudi. Kama kurudi hakuna kilichoongeza kwa Kiswahili hiki. Nikivua kanzu baadaye narudisha kanzu ile ile niliyovaa mwanzo. Ndio Isa, kama unaamini hivyo unavyoamini. Manake hayo masala yenyewe ni darasa jipya hilo la kuzungumzia siku mbili, labda nikusaidie. Sio darasa la dakika 5 la kurudi Isa, ni darasa pana kweli kweli. Sasa kurudi na kuja, nachotaka uelewe Kiswahili hicho tu basi utatusaidia. Ndio anasemaga mzee wangu Matata kwamba nakwenda kukojoa mkojo. Kiswahili hiki hatuna, hakuna mtu anakojoa juisi. Ukisema kukojoa tu basi ni mkojo tayari. Nakwenda kuoga maji, hakuna anayeoga michanga. Ukisema kuoga tayari ni maji hayo. Kwa hiyo lazima Kiswahili kijulikane. Wallahu a'lam.
Mimi maswali yangu makubwa sana nitarudi kwa Sheikh tena pale pale. Nadhani kama alivyosema mara ya kwanza hapa, haki lazima ifahamike na batili lazima ifahamike. Sasa mimi nilikuwa napenda nisaidiwe mambo ambayo sisi kama wanadamu au sisi kama Waislamu, kila mtu anatarajia kupata mwisho uliokuwa mwema. Hakuna mtu anaishi hapa duniani akamwabudu Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa akataraji kuangamizwa na Allah tabaraka wa taala. Na tukitizama katika sura ya 17 surati Bani Israili aya ya 58, Allah tabaraka wa taala alitupa tangazo kwamba kitambo kidogo karibu na kiyama miji itaangamizwa au itapelekewa adhabu ilikuwa kubwa. Hilo limeshaandikwa katika kitabu kilichostirika, bimaana Qur'ani, kwamba haina shaka kitabu ambacho hakijachezewa mpaka leo hii, kwamba hii ahadi ya Allah lazima itimie. Kwa hiyo mimi nikitizama katika Suratul Qasas aya ya 59, Allah tabaraka wa taala anasema yeye sio mwenye kuangamiza miji mpaka watu wenye sifa kuangamizwa mpaka wawe madhalimu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama mwanachuoni unifahamishe udhalimu ni nini, na je, sisi kama sasa hivi tuliokuwepo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefika katika sifa hii ya udhalimu? Na kama tumefika katika sifa hii ya udhalimu, nyinyi kama wanachuoni mnatuongoza vipi kuepukana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala?
Swali zuri, Sheikh Gauth.
Sisi tunasema la, hayo unayozungumza ni kweli, kuna riba duniani, kuna dhulma duniani. Ni kweli kwamba Wapalestina wanaonewa. Sasa unakuja kunionyesha au kunifundisha kitu ambacho tayari nakijua. Yani anta taati wa tundira umuran a'rifuhu min wasail al-i'lam. Yani kwa mtu wa kawaida tu ambaye anafuatilia siasa ya dunia, anafuatilia magazeti, anafuatilia vyombo vya habari, habari hizi anazipata, hahitaji aje mtume. Yani kujua Wapalestina wanauawa, Mungu hahitaji atume nabii. Kujua kwamba sisi tunaongoza na World Bank ya Kiyahudi, hahitaji aje nabii. Kujua kwamba kule Yemen na Saudia na Syria kuna matatizo, hakuhitaji kuja nabii. Ni kweli tunapata adhabu bima kasabat aidina, walakin je, haya kuja kutuambia kunahitaji nabii? Mbona mimi nayajua kabla hujaniambia wewe? Kwa hiyo na mimi nidai utume?
Kwa hiyo mimi sikutaka kujibu swali lako, nafikiri mwenyekiti utuwekee njia tu kwamba sisi tunachokinzana na hawa mabwana kwamba sisi tuko katika wadin wa hum fi wadin akhar. Sasa nataka nimwambie kwa sababu pointi anayoijengea huyu bwana ni kwamba yeye amekuja hana muujiza, hana kitabu kingine. Ina maana yeye kitabu anachokitumia ni hichi hichi cha Qur'an ambaye ndio muujiza wake, ambao si kitabu chako, ni kitabu cha Mtume Muhammad alichokuja nacho, kitabu ambacho wewe kwa madai yako umeonekana hujui hata lugha iliyotumika humu, hujui hata dhamair zilizotumika.
Sema hayo kwamba kuna dhulma duniani, kuna dhulma dhidi ya Wapalestina, kuna damu zinamwagika katika dualul arabia wa dualul islamia, damu zinamwagika kote. Hayo ninayoyasema ni ya uongo, lakini ni mambo ambayo ni ya kweli ambayo hata nyinyi mnayajua. Sasa swali ni hilo la msingi kwamba hivi kila anayejua hilo ni nabii au kunahitajika Mungu atume nabii ili kuwafahamisha watu hilo wakati jambo hilo linafahamika kwa kila mmoja? Ndio mahala pa kutulia hapo. Kwa hiyo Sheikh Hamza, uwaeleze mashekhe hawa kwamba hivi unabii wako kwa kutueleza tu hayo, yani wewe unaona unajipya katika hilo? Hilo ni jipya? Kuzungumzia damu za Waislamu ulimwenguni, kuzungumzia dhulma duniani, hilo ni jipya? Si kila mtu analijua? Sasa iweje kwa hilo likufanya wewe udai kwamba ndiye nabii? Sasa hebu toa maelezo ya kutosheleza, jibu swali. Tuseme maelezo utachukua muda mrefu, jibu swali kwamba hilo tu ndio linakufanya kwamba ujione kwamba una jipya katika uso wa ardhi na hali ya
Labda tusubiri shekhe aondoke, kwa sababu